Kama upendavyo, ninakuja kwako, unifanye vile upendavyo. Oh Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, nifanye kama upendavyo, nifinyange, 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 fanye kama upendavyo, nifinyange, nyange, nifinyange,
Inua mikono yako juu kabisa,
unifanye kama.
funga macho yako unapomwabudu Bwana Yesu.
Oh Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Paza sauti yako unapomwabudu Yesu.
Bwana Mungu, Bwana Mungu, upendavyo, nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo, nifinyange, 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 unifanye kama.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu unayetawala, wewe ni Mungu mkuu unayetenda maajabu, wewe ni Mungu mkuu unayetenda miujiza. Sema, e Bwana Yesu, ninahitaji uwepo wako, nahitaji nguvu zako mwenye uwezo, wewe peke yako ni Mungu mwenye nguvu unalitukuza jina lako katika ibada leo. Ninakuja mbele zako, ninaomba nifinyange, ninaomba nifinyange, finyanga moyo wangu, finyanga maisha yangu, finyanga familia yangu, finyanga kazi yangu. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni mfinyanzi unayefinyanga maisha ya watu. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba nifinyange, ninaomba nifinyange katika ibada ya leo, ninaomba nifinyange kwa uweza wako, ninaomba nifinyange kwa nguvu zako, yafinyange maisha yangu, finyanga kazi zangu, finyanga biashara zangu ambazo zimeharibiwa na watesi wangu, ambazo zimeharibiwa yangu katika ibada ya leo, naomba ukanifinyange katika ibada ya leo. Sema, e Bwana Yesu, roho yoyote ile iliyojidhihirisha kinyume nasi katika ibada, sema roho yoyote ile iliyojidhihirisha katika ibada, roho yoyote ile iliyojidhihirisha katika maombi, roho yoyote ile iliyojidhihirisha ili kukamata hatima zetu, ili kukamata baraka zetu, hatima yangu ya ibada hii, kila adui aliyeshikilia hatima yangu ya jioni ya leo, kila adui aliyeshikilia ile hatima kubwa uliyoniandalia, ile hatima kuu ya matendo yako, ile hatima kuu ya baraka zako, sema e Bwana Yesu, wakuu wa giza, wachawi wote, waganga wote, falme zao, sema naziteketeza. Roho yoyote ile iliyojihudhurisha kinyume changu katika ibada, roho yoyote ile inayopambana ili kuniangusha, roho yoyote ile inayopambana kuangusha maisha yangu, kuangusha kazi yangu, kuangusha familia, kuangusha uchumi wangu, sema e Bwana Yesu, hiyo roho jioni ya leo naiteketeza kwa damu ya Yesu. Kila adui aliyeweka ukuta, aliyeweka vizuizi, aliyeweka vipingamizi, anayenizuia ulimwengu wa roho, anayenipinga ulimwengu wa roho, Roho za vizuizi ambazo zinanizuia. Wewe lipuka kama radi, sema zipigwe. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka chai wasikie. Sema ameni mpaka mizimu isikie. Sema ameni maadui zako kusikia wewe.
Mwambie jirani yako uko pamoja na sisi ama namna gani? Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena ameni. Sema tena amina. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe peke yako unatawala, wewe peke yako unamiliki, unatenda maajabu, unatenda
za maadui ambazo zimeshikilia hatima yangu, ambazo zimeshikilia baraka zangu. Sema Bwana Yesu, mamlaka zozote ambazo zimejipanga kunizuia mwanzo wa mwezi, mwezi wa 8, sema hizo mamlaka leo zinapigwa, hizo mamlaka leo zinateketezwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Sema leo mamlaka zozote za watesi, mamlaka zozote za maadui zinateketea sasa, zinaangamia sasa. Sema Bwana Yesu, ninawakamata watesi wangu, ninawakamata maadui zangu, nakamata ndege zao, nakamata silaha zao, nakamata mamlaka zao, nakamata falme zao. Sema naziharibu hizo silaha zao, sema naziharibu hizo mamlaka zao, sema naziteketeza, sema nawarushia moto wale wakuu wa giza, nawarushia moto wale wachawi walioketi kwenye milima, walioketi kwenye mabonde, kwenye vichaka, kwenye mapori. Sema nawasha moto, sema nawasha moto. Haya, inua mikono yako juu sasa. Haya, tupa moto wa Yesu. Omba, paza sauti yako, tembea hapa na pale. Omba wawashie moto, wawashie moto. Omba, paza sauti yako wewe. Omba, paza sauti yako sasa. Haya, washa moto. Haya, washa moto ulimwengu wa roho. Hizo mamlaka za giza, hizo tawala za giza, hizo ngome za maadui, acha ziwake moto sasa. Hizo falme za maadui, acha ziwake moto sasa. Haya, washa moto wa Yesu. Haya, washa moto, rusha mikono yako. Haya, tembea hapa na pale, wewe piga hatua, walipue maadui zako, walipue watesi wako. Haya, lipua silaha zao, haya, lipua ngome zao, haya, lipua falme zao. Haya, washa moto wa Bwana, acha moto wake. Wewe lipua shambulio waliokushambulia, walioharibu maono yako, walioharibu baraka zako, walioharibu mafanikio yako, acha wawake moto. Wewe tupa moto wa Yesu, wewe piga hatua, tembea hapa na pale. Haya, wapelekee moto, usisimame sehemu moja. Haujajua ni nani amekukamata, haujajua ni nani aliyeweka vizuizi, aliyeweka vipingamizi. Acha wake moto, acha wake moto. Inua mikono juu, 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 juu. Haya, rusha moto sasa, haya, rusha moto sasa. Wewe rusha moto, ulimwengu wa roho, wakuu wa giza, watawala wa giza, hizo falme zao, hizo mamlaka zao zinawaka moto sasa, zinawaka moto. Hapana kule nyuma, sijaelewa sasa. Ulimwengu wa roho, hizo tawala zao zinawaka moto, hizo mamlaka zao zinawaka moto. Haya, washa moto, omba, paza sauti yako. Haya, paza sauti yako, omba, washa moto wa Yesu. Inua mikono yako juu, sema leo. Wewe lipuka kama nani, sema leo, kila mizigo niliyobebeshwa ndani ya mwili wangu, kila mizigo niliyobebeshwa ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, sema e Bwana Yesu, ninatua mizigo yoyote ambayo nimeibeba, mizigo yoyote ambayo nimekabidhiwa, mizigo yoyote ambayo nimepewa, sema leo, sema leo, Naitua kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ile mizoga niliyobebeshwa, zile maiti nilizobebeshwa, wale marehemu niliowabeba, sema na watua, sema na watua, na waporomosha. Haya, omba tua sasa, paza sauti yako. Endelea kuomba, omba, tua, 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 tua. Omba, tua mahali ulipo. Ona watua taratibu wewe, ona watua kwa ulegevu. Omba, tua sasa. Aliyekubebesha mizigo, aliyekubebesha vipete kwenye kichwa chako, aliyekubebesha mizigo kwenye mabega yako, anatuliwa sasa, anatuliwa sasa. Haya, tua, tua hiyo mizigo yao. Omba, tua wewe, ona tua taratibu. Umekuja na magonjwa, kwa nini unayang'ang'ania? Kwa nini unayapa uhalali? Yaendelee kukukamata. Haya, tua mahali ulipo, yatua yote hayo magonjwa yao, yatua yote hayo matatizo yao. Haya, tua sasa. Haya, tua wewe. Haya, tua, tua. Haya, ruka chuchu. Haya, ruka chuchu. Inua mikono juu kabisa. Haya, inua mikono, ruka hapo hapo ulipo. Haya, ruka, ruka, ruka. Hapana, ruka juu kabisa. Wewe ruka, ruka. Ondoa hayo mapoozo, ondoa hayo magonjwa ambayo umepewa, hayo mateso ambayo umepewa, hiyo mizigo ambayo umepewa. Omba, ruka chuchu. Omba, ruka chuchu. Hapana, sijaelewa ni kwa nini gani unashangaa? Ni kwa sababu zipo unashangaa. Wewe ruka, tua hiyo mizigo yao. Haya, tua sasa hayo magonjwa yao. Utaona mwili wako umebadilika, utaona viungo vyako vimekuwa vyepesi. Wajue wanaenda, wajue viungo vyako vinaachiliwa. Haya, tua sasa, haya, tua sasa hayo majeneza ambayo umeyabeba, hivyo vitoto ambavyo umevibeba. Omba, tua wewe, omba, tua, tua, omba, paza sauti yako. Amen. Amina. Hapa hujaja hospitalini kwamba nitakupa vidonge kwamba tumia 2 mara 3 kwa siku. Hapa hujaja kwa mganga kwamba nitakupa ilisi ya kichawi kwamba nenda nayo itakusaidia. Hapa umekuja kwenye maombi. Sema amina. Sema amen. Kama umejipanga hapo utapewa vidonge 2 mara 3, hapo umekosea njia. Hapa ni maombi. Sema tena amina. Sema tena amina. Hakuna njia yoyote ambayo utapona pasipo maombi. Usipotaka kuomba, manake ulimwengu wa roho unayafunga maisha yako wewe mwenyewe. Maandiko yamesema amelaaniwa mtu yeyote anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Maombi ni kazi ya Mungu. Unapoomba kwa ulegevu, manake unajiletea laana wala sio baraka. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Mara mia kama hutaki kuomba ukatoka nje ukaondoka ukarudi nyumbani, kuliko ukawa unaomba. Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ambia jirani yako msaada pekee upo kwenye maombi.
Msaada pekee uko kwenye maombi.
Maombi yana tabia ya kutengeneza muujiza.
Amen.
Maombi yana tabia ya kuondoa magonjwa kwenye miili za watu.
Amen.
Maombi yana tabia ya kuondoa maskini kwenye miili za watu.
Amen.
Maombi yana tabia ya kuvunja laana ambayo umepewa.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina mpaka wachawi wasikie. Sema amen mpaka maadui zako wasikie. Sasa nakwambia kitu cha kweli, kuna namna ulimwengu wa wanga limekuwa zito sana kwa sababu mwambie tena msaada pekee unapatikana kwenye madhabahu. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Mimi niko lazi nisihubiri mradi uombe. Niko lazi nisihubiri mradi tuombe mpaka maadui zako wakate moto.
Amen.
Niko lazi nisihubiri mpaka nihakikishe uvimbe uliokuja nao ukauke hapa hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Niko lazi nisihubiri presha na sukari itoke.
Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Mwambie jirani yako, ukija kwenye madhabahu ya ukombozi ni maombi. Sema tena amina kubwa kabisa. Ukitegemea mbali na maombi kupokea, nakwambia hapo basi utakuwa umedanganywa. Hapa sisi tunaomba, Mungu anatusikia, Mungu anatujibu na Mungu anatubariki. Haleluya, haleluya. Sema tena amen mpaka wachawi wasikie. Sema amen mpaka mizimu. Tayari kuomba. Ambia jirani yako uko tayari kuomba. Sasa hatuwezi kuhubiri wakati anga zito namna hii. Tutahubiri nini sasa? Ndio hapo utaanza kuhubiri, utaanza kushangaa, unaanza kulala kwenye kiti. Tunahubiri unashangaa wewe, tunakuona kumbe umetuachia kiwiliwili, umeshaondoka upo Kariakoo. Sasa tunahubiri nini sasa? Sema tena amina. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema leo, sema leo, kila adui aliyenikamata, kila adui aliyenizuia ulimwengu wa roho, anayenifunga ulimwengu wa roho, anayefunga hatua zangu, anayefunga baraka zangu, anayefunga mafanikio yangu, sema leo huyu adui anateketea kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, roho ya aibu ambayo nimekabidhiwa ulimwengu wa roho, roho ya matatizo ambayo nimepewa ulimwengu wa roho, roho ya mateso ambayo nimepewa, sema leo hiyo roho ninaitoa kwa damu ya Yesu. Sema naiondoa kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Ayanza kuomba, ondoa kila roho ambayo umepewa. Omba sasa, changanya mikono yako, usisimame sehemu moja, tembea, piga hatua. Haya, ondoa sasa ile roho ambayo umepewa, roho ambayo umekabidhiwa, roho ambayo umepewa, etoeshe sasa. Omba, toa, toa roho yoyote ile ambayo umepewa ulimwengu wa roho. Omba, changanya mikono yako, inatolewa sasa, inatolewa sasa, inatolewa sasa. Omba, toa wewe, toa, toa. Omba, paza sauti yako. Sijajua kwa nini naomba taratibu, sijajua nani kakamata midomo yako, sijajua nani kakamata mikono yako, sijajua nani kakamata miguu yako. Haya, toa sasa. Aliyeleta roho za aibu anatolewa sasa. Aliyeleta magonjwa anatolewa. Aliyeleta mateso anatolewa. Aliyeleta vita, anayepigana na wewe, anayeshindana na wewe, haya mtoe sasa. Haya, toa, toa. Wewe sukumia mbali, wewe sukumia mbali, wasukume wote, wasukume wote, acha waondolewe, acha waende, acha waende. Haya, sukuma leo hayo magonjwa, hayo mateso, hayo matatizo, roho za aibu ambazo umepewa, roho za maradhi ambazo umepewa, zinatolewa sasa, zinatolewa sasa kwa jina la Yesu. Aliyeleta aibu, aliyechafua jina langu, aliyechafua nyota yangu, anatolewa sasa. Aliyeleta mapoosha katika ibada, aliyeleta mapoosha ndani ya kanisa, aliyeleta mapoosha kwa watumishi, aliyeleta mapoosha katika matendo makuu ya Yesu Kristo, anatolewa sasa. Haya, toa, toa huo mzimu wa ukoo waliokufunga, au mababu wa ukoo waliokufunga, hayo matata, huyo Subiani, huyo Maimuna, huyo Zuhura, anatolewa sasa. Omba, toa, omba, toa. Haya, paza sauti yako, acha yatoka leo hayo magonjwa, acha yatoka leo hiyo laana, acha yatoka leo hayo mateso, yanatoka sasa, yanatoka sasa, yanaenda, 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 yanaenda. Aliyepanda mikosi, aliyepanda madeni, aliyepanda kukataliwa, aliyepanda uharibifu, hayatoa sasa. Roho za uharibifu, omba siondoe, ondoa uharibifu, uharibifu wa kila aina, uharibifu kwenye afya yako, uharibifu kwenye mwili wako, uharibifu kwa watoto wako, anataka sasa, anataka sasa, anataka sasa. Omba, toa wewe, omba, paza sauti yako, endelea kuwaondoa. Haya, ondoa silaha zao, haya kanyaga sasa, omba, kanyaga hizo silaha za wachawi, hizo pembe zao, hizo tunguli zao, omba, kanyaga, kanyaga mahali ulipo,
Leo hizo mamlaka zao, hizo ngome zao, hizo tawala zao wanakanyagwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wakanyaga waliokukanyaga wewe, wanakanyagwa, waliokanyaga uzao, waliokanyaga watoto wako, waliokanyaga kazi yako, walioua maono, walioua malengo, walioua ndoto zako, wanakanyagwa, wanakanyagwa, wanakanyagwa. Omba kanyaga, omba kanyaga, wakanyage mahali ulipo, wakanyage wewe, wakanyage kwa spidi, wakanyaga kwa zinaharibiwa sasa, zinatoeshwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Omba toa wewe, omba toa, toa, toa. Haya, toa kwa watoto wako, haya, toa kwenye uzao, haya, toa sasa katika uzao wako, yale mapooza yanaondolewa sasa katika familia yako, yale mapooza yanatolewa sasa. Omba toa, toa, toa.
Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unayetawala, unayemiliki, unayewahukumu maadui na watesi katika maisha yetu. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakuomba sasa kwa uweza wako ukawahukumu maadui zangu wote, watesi wangu wote, wanaonipiga vita, wanaoniwinda, wanaonivamia, wanaonishambulia, wanaoleta vita ulimwengu wa roho. Sema ninawateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninawaangamiza kwa moto wa Yesu Kristo. Sema: E Bwana Yesu, maadui zangu wote na wapiga giza, na wapiga utelezi, hawataniona tena, wakinifuatia wakaanguke chini kwa jina lako Yesu. Sema: E Bwana Yesu, mamlaka zao na silaha zao ninaziteketeza na kuziangamiza. Sema: E Bwana Yesu, kila roho nzito ambayo nimekabidhiwa ulimwengu wa roho, sema hiyo roho nzito ninaiteketeza na kuiangamiza kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sema: Roho Mtakatifu, naomba uwepo wako, naomba nguvu zako zitawale sasa katika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mahali ulipo, ninaomba uketi kwa dakika chache na Mungu akubariki. Tunamrudishia utukufu na heshima Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye peke yake ni mwema, yeye peke yake anatawala. Naomba nipandishie bezi kijana wangu na Mungu akubariki. Mwambie jirani yako karibu katika ibada ya leo. Mwambie tena karibu katika ibada ya leo. Vile ulivyokuja mahali hapa sivyo utakavyotoka mahali hapa. Ukiona akwambie ujue ndo mchawi wako ambaye hataki utoke kwa upya na baraka zako. Sema tena amen. Sema tena amina kubwa kabisa. Mgeukie huyo upande wa pili, mwambie vile ulivyoingia mahali hapa sivyo utakavyotoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka mizimu isikie. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo. Tokea ibada ya Jumapili tulipoimaliza hapa, kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu nilikuwa nimeshinda mlimani. Yesu akanipa kibali leo kuteremka, lakini pia nina zoezi la kupanda tena mlimani nikishamaliza ibada hii kwa ajili ya kuendelea kupambana na wale maadui ambao hawataki wewe ufanikiwe. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa mpaka wachawi wasikie. Nilipokuwa nikikuombelea, Yesu alikuwa amenionyesha maono makubwa sana.
Ya baraka na ushindi katika maisha yako.
Amina.
Na naomba nitoe tangazo fupi, sema amina. Mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa kuwazika maadui zako wanaokutesa na kukutaabisha. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Kuna maadui ambao hawataki utawale baraka, utawale mafanikio. Kuna pigo moja ambalo limesalia ulimwengu wa roho ambalo Mungu amelibakiza kwa ajili ya kuwakomesha maadui zako wanaoshindana na wewe ulimwengu wa roho. Sema tena amina kubwa kabisa. Mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi, kijana wangu naomba nisetie maiki, ukishamaliza basi iache itulie. Mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa kupokea kibali kipya, utakuwa ni mwezi wa kupokea baraka mpya na mafanikio mapya. Sema tena amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Wale wanaoandika somo la leo waandike jini wa chumolete. Jini wa chumolete au roho wa chumolete. Leo tutaenda kujifunza somo linaloongelea habari ya chumolete katika maisha ya watu. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Nami napenda kumshukuru pia mzee wangu hapa aliyetoa neno la utangulizi siku ya leo. Kama umebarikiwa piga makofi makubwa kabisa. Mungu akubariki. Kumbe tunahubiri wengi humu ndani. Sema tena amina kubwa kabisa. Wewe mzee wangu, mbona hujawahi niambia kwamba unahubiri? Mpaka Yesu kaniambia kwamba unahubiri. Ndio Yesu ananiambia mwambie leo asimame. Mbona sijawahi aliyokuniambia kwamba anahubiri? Sema tena amina kubwa kabisa. Mwambie jirani yako ahubiri, kumbe tunao wengi mahali hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Leo tutakuwa tuna somo linalosema roho wa chumolete au majini ya chumolete. Ninaomba msomaji utanisomea kitabu cha Mathayo 6 na mstari wake wa 19 pale. Tusome. Chumolete ni nini? Chumolete ni roho chafu ya umaskini na ufukara na kupukutisha fedha. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19. Pale.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 6:19. Msijiwekee hazina duniani,
Anasema msijiwekee hazina duniani,
nondo na kutu
nondo na kutu
viharibipo, na wevi huvunja na kuiba.
Sema tena amina. Kama tableki hapo hapo, nitarudia tena. Tanza tena. Chuma ulete ni nini? Chuma ulete ni roho chafu ya umaskini na ufukara wa kupindukia. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Unapowaona watu wengi ni maskini, wanateswa na roho za kutokumiliki fedha, za kutokumiliki mali, ulimwengu wa roho kuna majini ya chumolete ambayo wanakuwa wametupiwa. Hasa roho huyu wa chumolete akifanikiwa kuingia katika maisha yako, na kuambia kitu cha kweli, hakuna jambo ambalo utalifanya litafanyika. Hakuna jambo ambalo utalitenda litatendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu jini wa chumolete akisha kuja kwako ataharibu maisha yako, ataharibu baraka zako, ataharibu miradi yako ulionayo na fedha zako ambazo unazo zote atazipukutisha kwa sababu mbalimbali na kwa namna mbalimbali. Hasa kitabu hichi cha Mathayo 6 mstari wa 19, maandiko yanasema msijiwekee hazina duniani ambako nondo na kutu viharibipo na wevi huvunja na kuiba. Hasa hapa maandiko yanaposema kwamba msijiwekee hazina duniani, anaongelea kwamba hazina ukiweka duniani kuna majini ya chumolete.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tafsiri ya jini la chumolete ni roho ya umaskini wa kupindukia.
Amen.
Hawataki umiliki pesa, hawataki umiliki baraka.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa. Hasa kujua majina, kujua majina ya mapepo yote ya chumolete ni haya hapa.
Mapepo matatu hatari katika maisha ya mtu, au mapepo matatu hatari ya chuma ulete. Kuna majini matatu ya hatari hapa duniani ya chuma ulete, ambayo kazi yao yenyewe ni kufilisi baraka, ni kufilisi utajiri wako na mafanikio yako. Hasa pepo wa kwanza wa jini wa chuma ulete ambaye anaitwa nondo. Hebu sema nondo. Hebu sema nondo. Pepo mchafu nondo ni roho ambayo inakufanya usifanikiwe kwa jambo lolote, mpaka unafilisika kabisa na kuwa na madeni sugu. Ili ni jini la aina ya nondo. Sasa hapa maandiko yanasema msijiwekee hazina duniani ambako nondo, maana yake nondo, ili jini nondo kazi yake lenyewe ni kupukutisha pesa zako na kuhakikisha mambo yako yote yanaharibika. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Nisikilize. Fedha ina macho.
Amen.
Fedha ina masikio. Fedha ina ufahamu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Fedha ina kila kitu.
Amen.
Ulimwengu wa roho wachawi wana tabia kusemesha fedha.
Amen.
Haya majini ya chuma ulete ana tabia kusemesha fedha.
Amen.
Wakishasemesha fedha kwamba wewe fedha tunakutuma kwa fulani bin fulani, tunakuwekea uadui, mtu fulani bin fulani asije akafanikiwa, zile fedha zinakukimbia.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Fedha yoyote ina roho. Ndio maana walio wengi wanajitahidi kutafuta fedha, lakini fedha zinawakataa.
Amen.
Watu wanajitahidi kutafuta mali, lakini mali zinawakataa. Kwa sababu gani? Hivi vitu vyote ulimwengu wa roho ni roho vinaishi.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa huyu jini nondo kazi yake yeye ni kuhakikisha anakufilisi na kukuachia madeni sugu. Ukiona ndani yako na roho ya madeni sugu, ujue una jini nondo.
Amen.
Hapa Yesu anasema msijiwekee hazina duniani ambako nondo. Maana anapoongelea nondo anasema ujini aina ya nondo.
Amen.
Hili jini kazi yake lenyewe ni kuhakikisha unafilisika na unakuwa na madeni sugu.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Kuna watu wako hapo wanateswa na roho ya madeni. Madeni sugu, matatizo sugu yanawaandama. Kwa ajili gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho wanateswa na falme za giza ya jini aina ya nondo. Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Yaani kuna watu wanaishi maisha wao ni katika mikopo tu. Hawaishi katika maisha mengine. Ni mikopo tu, ni kukopaga tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho haya majini nondo yamekonektiwa katika maisha yao.
Amen.
Shemasi wangu analala huyo mama na kweli umuone, mbona matatizo yako? Na kwa kuwa umefika hapa leo mama, matatizo yako yote yataisha na Mungu akubariki.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Asa roho ya nondo ni roho ya madeni sugu. Roho ya nondo ni roho ya matatizo sugu. Naona una peruzi mwana. Haleluya, haleluya. Asa roho ya nondo ni roho inayokufilisi na inahakikisha na kuachia madeni sugu. Kuna watu wamekuja mahali hapa na kuambia kitu cha kweli. Wana madeni sugu katika maisha yao mpaka wengine wanaona aibu. Kuna watu wana madeni yamedumu zaidi ya miaka 3, miaka 4. Uwezo wa kulipa hawana, wengine mpaka miaka 7. Uwezo wa kulipa hawana kwa sababu gani? Kwa sababu chanzo cha matatizo yao ni majini nondo. Sema tena amina. Sema tena amina kubwa kabisa. Jini nondo likitumwa kwako linatumwa kuja kukufilisi. Linafilisi maisha yako, linafilisi kazi yako, linafilisi biashara zako, linafilisi kila kitu mpaka unajikuta unaingia kwenye madeni sugu.
Amen.
Mpaka unajikuta unaingia kwenye madeni sugu ambayo hata wewe hujawahi kutegemea kwamba utaingia kwenye. Unadai wanasongesha.
Amina.
Sema ngoja nisongeshe, ukaanza songesha. Kaja kwenye nipige tafu, ukapigwa tafu, ukapigwa tafu, afu ukaingia mitini. Kasajili laini nyingine.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa. Yote hii ni nini? Tatizo ni roho ya madeni, jini aina ya kutu amekaa katika maisha yako. Na huyu jini aina ya kutu kwa sababu amekaa katika maisha yako leo kabisa huwezi ukafanikiwa. Hauwezi ukapata baraka. Sasa hapa anaposema msijiwekee hazina duniani, nondo Na mbinguni. Sasa namba mbili, pepo wa pili ambaye ni pepo wa kutisha ni pepo aina ya kutu. Sema kutu. Sema kutu. Sasa hapo mstari wa Mathayo 6 mstari wa 19 anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinapoharibu na wevi huvunja na kuiba. Sasa jini la pili ambalo Yesu alikuwa analiongelea, alikuwa anaongelea jini aina ya kutu. Kuna watu wako hapo maisha yao yana kutu. Sema tena amina. Maisha yao yana nini? Yana kutu. Nadhani mnaelewa chuma. Chuma kikikaa katika udongo kwa muda mrefu, kinachofuata ni nini kuumbika pale? Ni kutu. Sasa kuna watu leo wanateswa na majini aina ya kutu katika maisha yao. Majini haya yamekuja, yameweka kutu kwenye kazi zao, yameweka kutu kwenye biashara zao. Pepo mchafu kutu ni leo ya kukosa mipango ya maisha. Kama una pesa, unaahidi mambo mazuri na mipango ya maendeleo safi, lakini ulimwengu wa roho chini, huyu aina ya kutu, yeye anakuja anakaa katika maisha yako, ile mipango yako yote inapotea. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amen. Ukijiona ndani yako kama una pesa, unakuwa na malengo mengi hatari, unakuwa na maono mazuri bana, mimi nikishika fedha nitafanyia jambo moja mbili tatu, mimi nikishika fedha nitafanyia jambo moja mbili tatu. Lakini ukishashika tu zile fedha, mipango inabadilika pale pale. Roho ya anasa inaingia ndani yako, roho ya starehe inaingia ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, majini aina ya kutu yametumwa kwako. Pesa ikisha kuja tu unashangaa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia, maono na vision uliyokuwa nayo inapotea. Unajiuliza kwa nini kila nikiwa sina pesa nakuwa na malengo mazuri, ila pesa ikiisha malengo yangu yanabadilika. Au nikishashika tu pesa, akili yangu ya maendeleo na kustawi inapotea pale. Pesa ikiisha ndo akili inarudi kwamba. Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Kuna watu wanasema kuhani unaongea nini? Utanielewa baadaye. Mwambie jirani yako bado kitambo kidogo utaelewa.
Bado kitambo kidogo utaelewa.
Ukipata pesa, roho chafu, kutu, huvuruga ufahamu na kushika akili, usifanye ulilokusudia. Roho chafu, kutu huleta anasa, huleta ulevi, huleta uzinzi, huleta ulafi usiokuwa na bajeti. Kwa hiyo roho kutu ambayo ikisha kuja katika maisha yako, elewa kabisa hakuna jambo la maendeleo ambalo utalipangilia nalo pia litakaa na kutimia katika maisha yako. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Sasa watu wengi walipokamatwa na roho ya kutu, wamejikuta wakiwa hawajashika hizo fedha, wanakuwa na mipango mikubwa na maendeleo makubwa sana. Ila fedha ikishaingia tu kwenye mikono yao, kinachofuata pale ulimwengu wa roho, akili yake inaanza kumsemesha, bana, hizi hela zote unaenda kuzipeleka kwenye mashamba, unataka ukalime. Hizi fedha zote unataka uandae mtaji, si bora ukanunue mavazi mapya, si bora ukanunue gari utambe nalo mjini, si bora ufanye tu jambo fulani. Yaani akili yako inakuongoza kwenye vision ambayo haitazalisha fedha kuongezeka na kuongezeka. Ukiona hiyo hali, jua kabisa ndani yako na jini aina ya kutu. Ila kusema za kweli ni watakatifu, wanahudhuria na ibada, wanaomba, wananena mpaka kwa lugha. Tasikia labosika labosilienda labosilianda rapa pa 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 pa. Unaona mbingu inafunguka. Kumbe mfukoni bana hakuna kitu. Sema tena amina. Kumbe mfukoni hamna kitu, ananena mpaka kwa lugha mpya. Ila fedha zikishaingia kwenye mifuko yake mpaka kunena kwa lugha na kusahau. Mpaka ibada na sahau. Haleluya, haleluya. Mpaka simu zinapungua za kumpigia kuhani. Nakwambia tuna kazi sisi jamani. Sema tena amina. Yaani mimi 90% napokea simu za matatizo tu yani. Baba, tatizo langu 1 2 3, tatizo langu 1 2. Nikishaomba tatizo likisha wananyua kimya. Hata kushukuru baba, sadaka shukrani hiyo kimya kimya nakwambia. Tena siku hizi wamekuja na teknolojia mpya, sema amina.
Barikiwa wajui, wasipobarikiwa wajui. Yaani wanakuja wao ni nguo zao zile zile.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Mavazi yao ni yale yale, yaani amebarikiwa uelewi, hajabarikiwa uelewi. Yule amebarikiwa au bado? Kumbe ulimwengu wa roho kule nyumbani kwake ana fedha bana.
Mwambie jirani yako, Yesu anapokubariki nawe badilika.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yesu anapokubariki, anapokupandisha uthamani, na wewe panda uthamani. Bado unatoa sadaka huku, hatakuelewa amebarikiwa. Una gani?
Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba sadaka zake ni buku buku mbili, buku buku mbili.
Hajawahi jiongeza kwamba bana Mungu leo umenibariki zaidi,
ngoja nitoe sadaka yangu 5,000 au 10,000. Hajawahi. Sema tena amina kubwa kabisa. Ambia jirani yako, Yesu anapokubariki hakikisha nao unabadilika. Sema tena amina kubwa kabisa.
Sasa jini huyu wa kutu akishaingia ndani ya watu anazuia maendeleo na maongezeko katika maisha yao. Baraka, utajiri na mafanikio vyote vinaondoka katika maisha yao.
Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa mpaka chai wasikie. Sema ameni mpaka mizimu isikie.
Sema ameni mpaka mapepo yasikie. Sema ameni roho ya chuma ulete kuachie.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mwambie jirani yako, Yesu anapokubariki hakikisha nao unabadilika. Jamani, mnadhani na mimi baba yenu sipendi raha kwa barikiwa wewe. Akirudi tena najua tayari shetani ameshamkausha. Sema tena amina kubwa kabisa.
Tena na usiombe hiyo ibada Roho Mtakatifu aliongoze, ni ibada ya mafuta matakatifu. Nikisema bana leo watu nitawadondoshea mafuta kwenye macho yao kuondoa giza na kibali kirudi.
Ukifika muda wake anafungua yeye mwenyewe macho, wala hahitaji shema, anakodoa jicho. Naongeza na ufunuo, Baba na masikio pia dondoshea no. Baba na mdomo, naona kibali cha matamko sina, hebu nidondoshee.
Ukiona tu hiyo hali unajua tayari ameshamkalanga huyu. Sema tena amina kubwa kabisa. Leo jini la chuma ulete linapigwa kwa jina la Yesu. Linateketea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sema tena amen.
Sasa kuna majini ya chuma ulete ya mazingira. Majini haya ya chuma ulete ya mazingira ni majini hatari. Kuna watu wana maono makubwa ya kufanya kazi, wamefungua maduka. Kusema za kweli, amepata frame nzuri, amepata frame same center, lakini ndugu yangu kupata wateja kwa shida, wateja hawaji kwenye duka lake. Unajiuliza tatizo nini? Ni kumbe tatizo ulimwengu wa roho. Kuna majini aina ya kutu yametumwa pale.
Haleluya, haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena ameni mpaka wachawi wasikie. Sema ameni mpaka mizimu isikie.
Sema ameni mpaka mapepo yasikie. Sasa majini haya ya mazingira pia nayo ni hatari.
Sehemu unaweza ukaenda, kwa mfano, unaweza ukaenda mazingira ambayo wametamka laana kwamba ukanda huu fedha zisikae katika ukanda, au mtu yeyote akija kufanya biashara katika ili eneo asimiliki wala kutawala. Wewe unaenda pale, umetengeneza frame yako vizuri, umeipamba, umeikarabati, kusema za kweli inapendeza kwa macho ya binadamu, na bidhaa zako umeziweka pale, bidhaa nyingi sana. Shida ulimwengu wa roho, wateja kuja pale kwako. Mteja anakuja mmoja mmoja. Tena usiombe uwe unauza pengine uwe mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye ndio unaibukia sasa, au ndio ambaye unaenda kuwa mkubwa sasa. Ulimwengu wa roho unakutana na vizuizi na vipingamizi. Sema tena amina. Ndio maana madhabahu yetu inaamini katika vifaa vya kiroho. Kuna maji matakatifu na mafuta matakatifu. Sema tena amina.
Ukiona biashara yako haiendi kama vile inavyoenda, chukua vifaa vya kiroho, nenda kamwage pale dukani kwako.
Haleluya, haleluya. Niliwapa ushuhuda mmoja, kuna dada mmoja alikuja hapa anakaa ukanda wa Mbezi kule, ni mfanyabiashara.
Alikuja alichukua mafuta matakatifu na maji matakatifu. Aliponiambia biashara yake nikamwelekeza chukua maji na mafuta. Akaondoka nayo kaenda kwenye biashara yake. Nikamwambia jioni nenda kwenye duka lako, nenda kamwage yale maji na mafuta matakatifu, alafu funga hilo duka, ondoka kesho asubuhi nenda pale dukani. Akatii maelekezo yangu. Kaenda asubuhi, amefika anafungua duka, anakutana na nyoka mkubwa amejibana kwenye kona. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nyoka mkubwa amejibana kwenye kona, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Na kila siku alikuwa anadeki, anafagia, anapamba, lakini hajawahi kuonekana. Ila alipochukua vifaa vya kiroho, lile jini aina la kutu lilionekana. Sema tena amina kubwa kabisa. Leo jini aina la kutu linaondoka katika maisha yako kupitia maji matakatifu. Hilo jini leo litaondoka, ambalo linameza fedha leo litaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sasa kuna watu wamefungua biashara hapa, biashara ya mahitaji ya nyumbani. Unakuta kuna mapanya kwenye duka lake, mapanya ambayo hayaishi. Akiwekea sumu hayasikii sumu, akiwekea dawa hayasikii dawa. Wao kazi yao ni kutia tu hasara. Ile biskuti ya 700 anang'ata kidogo, zile biskuti za 1000 anang'ata kidogo, ile soda katoni anang'ata pale, anakuja kwenye unga pale ndo anakojolea, anakonyea kwenye unga wako gunia nzima, anakuja kwenye mchele anakojolea pa. Yaani panya anavuruga anavuruga tu. Unasema ni panya wa aina gani? Sema tena amina.
Amen.
Kumbe ulimwengu wa leo ni jini la chumolete aina la kutu limetumwa kuja kukutia hasara.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu wengine leo unakuta kwenye majumba zao mapanya hayaishi. Yaani huyo panya kazi yake ni kung'ata tu zile nguo za kutokea. Ile nguo ya kutokea aliyoipanga ndo anaenda kuing'ata. Tena anang'ata sehemu unashangaa ameng'ata hapa au ameng'ata hapa. Sema tena amina kubwa kabisa. Yaani anang'ata sehemu hata ukiweka kiraka inaonekana kabisa kwamba hapa hamna kitu hapa. Hapo thamani wako umeshapotea.
Amen.
Kumbe ni majini ya chumolete aliyotumwa kwako. Leo hayo majini ya chumolete yapigwe na kuteketea kwa jina la Yesu. Nasema hayo majini ya chumolete leo yaangamie kwa moto wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sema tena amina mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Sasa roho zao wa majini zikija katika maisha yako, elewa kabisa hautamiliki fedha wala hautamiliki baraka. Kuna watu ulimwengu wa roho wametenganishwa na baraka za fedha. Wametengenezea uchawi kwamba fedha yoyote ambayo itakuja kwenye mikono yake, hiyo fedha isikae. Yaani iwe tu ni kituo cha daladala. Ufanye ufanyavyo, umepambana, umeshika ile fedha, fedha ikae. Matatizo ndo yanaibuka pale. Ukishika 500,000, ukishika milioni 2, milioni 10, magonjwa yanaanza kuibuka. Magonjwa, mateso kila aina yanaanza kuibuka. Unajiuliza ni kwa nini? Kumbe kwa sababu ulimwengu wa roho kuna jini wa chumolete ambaye ametumwa kwako.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sema tena amen mpaka majini ya chumolete ya kuachilia. Sema tena amen mpaka majini ya chumolete ya kuachilia. Haleluya, haleluya. Sasa nakupa mfano wa kweli. Nisome kitabu cha Luka pale, Luka 15 mstari wa 12. Luka 15 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tusome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Luka 5:15 mstari
15 wa 12 mpaka 14. Tusome pale.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo ambaye majini ya chumolete alikuwa amekaa katika mikono yake akamwambia baba yake, Baba,
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
naomba nipe sehemu ya mali ambayo mimi inaniangukia.
Akamgawia vitu vyake.
Anapoongelea sehemu ya mali, anaongelea sehemu ya fedha zake, sehemu ya hazina yake ambayo baba anampa mtoto wake. Hasa hapa anasema baba, naomba nipe sehemu yangu ya mali ambayo mimi inaniangukia. Hasa baba anatii sauti ya mtoto, anampa ile sehemu ya mali. Endelea kusoma.
Hata baada ya siku tatu, baada ya siku nyingi, hata baada ya siku si nyingi, Yule mdogo akakusanya vyote, akafikiri kwenda nchi ya mbali,
Akasafiri kwenda nchi ya mbali.
akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake.
Sasa huko ambako alienda alikutana na jini aina ya kutu. Sema tena amina. Ili jini aina ya kutu likaenda kutapanya mali. Sema kutapanya mali. Sema tena kutapanya mali. Endelea kusoma msomaji wangu.
Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Kamata bleki hapo hapo. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Sasa kuna watu leo wanaishi maisha ya kushuka thamani kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna haya majini aina ya kutu yametumwa katika maisha yao, yanaharibu baraka zao na mafanikio yao. Sema tena amen. Sasa huyu mdogo anasema, baba, nipe sehemu yangu ya mali ambayo mimi inaniangukia. Baba akampa mtoto wake. Yule mtoto akasafiri akaenda nchi ya mbali sana. Kaenda kule kakutana na majini ya Chumaulete. Majini haya ya Chumaulete akawa na mshauri. Majini kutu akaanza kumshauri katika anasa kwamba bana, wewe ni kijana, hizi fedha ambazo umepewa na babako, ingia katika anasa, ingia katika zinaa, ingia katika uasherati, ingia katika matendo ya kidunia. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Sasa ya majini ya Chomolete alipomvamia, fedha zake zilipoisha, naye akaanza kuhitaji. Haleluya, haleluya. Fedha zilipoisha, naye akawa muhitaji, akaanza kuhitaji fedha, akaanza kuhitaji baraka na utajiri. Sema tena amina. Kuna watu wako hapa akishashika tu fedha ni mabingwa kuwatoa wenzao out. Bana, leo tunaenda sehemu fulani, naenda kuwatoa out, naenda kuwanywesha bia. Anawachukua marafiki 7 kama 8. Afanikiwe, wala ashike fedha wala ashike mali. Sasa nakwambia kitu cha kweli. Unapoona huwa unaanza kazi, kila kazi ambayo unaianza alafu inakufa yenyewe, kazi yoyote ambayo unaanza inakufa yenyewe, jua kabisa ulimwengu wa roho kuna majini aina ya kutu uliotumiwa kwenye mikono yako. Kuna watu wengi leo kazi yao ni kuokoa mitaji na sio mitaji kuwaokoa wao. Yaani anapambana kila siku kwamba bana, ngoja nipambane ni uokoe mtaji wangu. Sikia. Majini haya kutu akija kwako, elewa kabisa hakuna mipango ambayo utaifanya hiyo mipango itatimia. Hakuna malengo ambayo utakuwa unataka yatimie kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho haya majini aina ya kutu yametumwa kwako. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Ngoja niwaulize swali hili mniamini. Wangapi saizi ninapoongea kwenye simu zao au kwenye akaunti zao wana salio dogo tu, kuna milioni 2 kwenye akaunti zao? Wangapi wanyoshe mikono juu? Nyosha tu mkono kama unayo, kanisa likupigie makofi. Wenye milioni 1 wanyoshe mikono juu. Sema tena amina kubwa kabisa. Wenye 500,000 basi bana, una 500,000 nyosha mkono juu. Mamsa ya kwako umekopa. Sema tena amina. Mamsa amewaokoa bana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa unaona jambo la ajabu, kanisa zima mtu kwenye akaunti ana 500,000 ni mmoja tu. Kweli jamani, tutajenga kanisa kweli? Kwa namna hii kama majini kutu hayataki tushike fedha, tutajenga kanisa kweli? Haleluya, haleluya. Ni lazima tuyashughulikie ili akaunti zako zishike fedha.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amen.
Ukiona jirani yako itikia amen, unajua kabisa huyu hataki amiliki fedha.
Amen.
Haleluya, haleluya. Leo ninaondoa roho ya uvundo kwenye akaunti zako kwa jina la Yesu. Naondoa roho ya uvundo kwenye akaunti za M-Pesa, akaunti za Tigo Pesa, akaunti za Airtel Money, akaunti za NMB na CRDB. Uvundo ukaondoke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Sema tena amina kubwa kabisa. Yaani inatakiwa muda wote huo unanukia harufu ya fedha.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unanukia kutu.
Amen.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema kwamba msijiwekee hazina duniani ambako nondo na kutu vina zaka. Hebu sema zaka.
Zaka.
Hebu sema zaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako ambayo unayapata kila wiki. Ukitaka ushinde roho ya madeni, ukitaka